Wakina mama waliokuja hapa wamekuja kwa sababu pia kuna wakati mwingine wananyanyasika mkuu wa wilaya. Baba anatoka hapa, anachukua hela zote za pamba, za tumbaku, za alizeti, anaweka mfukoni. Anahamia Tabora au anahamia Nzega. Kula akifika anakuta mabinti wamepanda mpaka hapa wako kama 8. Anakamata kap, ananyamaza kimya. Simu ikipigwa kutoka kwa mkewe, the telephone you've called is not reachable. Tayari. Yule baba ana Bas, habari imekwisha. Mama na yule aliyekaa naye pale anajua kabisa kwamba huyu sauti itakayombabaisha kuliko sauti nyingine zote, sauti ya mkewe. Na kule Tabora sasa hivi, unafahamu mkoa wa Tabora sasa hivi ukishuka namna hiyo ukiangalia taa zinawaka za barabara zinatumia solar system. Kila kitu ni bam bam. Unakwenda pale. Sasa unaanza zambi nyingine mpya. Hela zikiisha inabidi urudi. Ukifika nyumbani hodi. Hodi mama ana. Hodi, watoto kimya, mama kimya, wote wamenyamaza. Wamekununia. Watoto wanaka. Sasa unang'ang'ana, amebeba daftari, kabeba na kamkoba, kachukua na kreti mbili za soda, anawapelekea na mama naye kamchukulia vitenge vyake viwili vya Burundi. Hodi mama ana. Jamani watoto hamjambo, kimya. Watoto wote wanajua pale ndani kumbe mtu ambaye anatuzuru hapa na kutudhulumu hapa ni baba. Unaingia ndani. Matusi ya kwanza hivi baba ana, kwanza ujinga huu na upumbavu huu ulianza baada ya kunioa au kabla ya kunioa? Heshima ya baba inashuka pale mbele ya watoto. Sasa mkuu wa wilaya, mimi huwa nikisema mambo haya watu wengine wanafikiri kama natania. Hatujaanzisha kitengo hapa katika polisi cha ustawi wa jamii na maendeleo yao. Hujawahi kuletewa watoto hapa ambao hawana mtu wa kuangalia. Safari hii baba, safari hii. Safari hii leta mchezo alafu useme mke ni wangu, watoto ni wangu. Tutakwambia watoto ni wa jamhuri. Hutoki. Nasema nikikukamata nitakukamata kama crimp. Tap. Na kufa, namwambia kufa. Mtoto mmoja hapa Migungumalo hapa anaweza akawa neema kwa mkoa mzima wa Tabora. Huyu mmoja hivi. Alafu wewe unataka kututambia hapa, hela ni za kwangu, mke ni wa kwangu na watoto ni kwangu. Mkuu wa mkoa mimi sili kwako na nini? We. Nyamaza kabisa, usiniambie maneno hayo. Watoto wote mimi nabeba dhamana ya kuangalia na maelekezo ya kisheria na ya kimamlaka. Kwa hiyo hapa mtakaa na mama, mnapiga bajeti, mnaketi, mama, mwaka huu tumepata milioni 7. Tunataka tuongeze ng'ombe hapa ili tulime shamba kubwa zaidi. Tunataka hapa tukanunue mabati. Tunataka tuende tukanunue TV na sisi. Umeme unakuja vijijini. Kwa hiyo hapa kuwa na TV ni mtindo wa kisasa wa kuishi. Watoto hapa, mabati pale panaonekana tuna kila siku tunanyeshewa, kila siku tunapata matatizo. Tununue misumari ya bati, tununue mabati, tufike mahali. Tunataka tuone badiliko la ghafla la kitabia. Watoto hawawezi kula viporo, watoto hawawezi kula ukoko, watoto tumekaa kwenye madaraka tutasimamia watoto wanakunywa uji, unawekwa sukari, unawekwa na maziwa. Hawawezi kula chakula cha kuhamia, cha kuhemea, na wao wenyewe baba yao na mama yao walikuwa wanashughulika, na wakati mwingine hata watoto wenyewe nao walishiriki katika kuzalisha mali. Sasa wewe unapiga maji toka asubuhi mpaka jioni, unasema nimeyapiga maji sasa naiona Dar es Salaam nikiwa hapa Tabora. Unajiuliza amekunywa pombe hii ina darubini? Mama, kanga zimekatika katika, zinaangalia chini, maandishi hayakusimama. Tuko tunatembea, tutako tuko nje nje. Ukimwangalia baba wa nyumba tu hivi unajua hapa tumepatikana. Ukimwangalia mama wa nyumba unajua hapa tumepatikana. Ukiangalia watoto walivyokaa kaa pale unajua tumepatikana. Hapa yuko mguu na njia. Babu, babu, babu. Anakaa na mlevi, mlevi. Mimi sizungumzii wanywaji wananchi. Kwa maana naona watu wanaanza kunikunjia uso hapa. Mlevi ni mshenzi, na mshenzi ni mtu yote ambaye si mstaarabu. Wewe uliwahi kusikia hapo mtu anatoa koti na shati anaweka begani, anaanza kuimba kijiji kizima. Hey, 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 inakuwa vurugu ili wajue kwamba mimi ndio mwenyewe hapa. Na anachokifanya pale unajua ni nini? Anapunguza uwezo wake wa kufikiri. Anakaa, anapunguza uwezo wa kufikiri, haoni mbali, Na pombe, ulevi, tabia yake ni kuahirisha matatizo yako kwa muda. Ukiamka Jumatatu yako pale pale, mikoba ya watoto, daftari ya watoto, nauli za watoto, mama anaumwa mpeleke hospitali, inabaki pale pale. Kwa hiyo unageuka hivi unakuta, oh, sasa hapa na bili kama kuna na umeme umekuja kijijini, na bili zimekuja za maji na za umeme zimekuja. Ndio tabia ya ulevi. Na kama kuna mtu hapa anafahamu ulevi umewahi kujenga nchi, anitajie hiyo nchi. Nitajieni. Niambie mkuu wa mkoa unakataa ulevi, lakini kwa kweli tuliwahi kuona kuna nchi ambayo imejengwa. Walevi ni washenzi tu. Mnywaji ni mtu amefika mahali anapiga nguchu, alafu anakaa anasema sasa nimeshalima, hebu niletee kawanzo kidogo na vitu vingine. Mimi sina matatizo na hayo sana. Laini yangu kwa kweli hata hiyo naona ni tatizo, lakini mimi siwezi kukaa hapa. Mimi kazi yangu ni kusimamia taratibu za nchi na taratibu zinazonitaka mimi nisimame kama mkuu wa mkoa. Kwa hiyo mkuu, usiwaache watu hapa wamezalisha hapa, watoto wanapata shida, mama anapata shida, hakuna mtu wa kumsemea. Akija sasa ameshabandika maji yake, maji yamepanda kichwani. Mama ana mlango utafungua au niingie nao? Kwa maana ishakuwa kipindi hicho ninachokisema mkuu wa wilaya Saidi Ntaondi, mwenyekiti wangu wa halmashauri ya wilaya huyu unajua, dada yangu Adija unajua, panatoka hapo waganga wa kienyeji baba hapa wanaingia hapa kijijini. Haya tena mganga wa kienyeji kutoka Sumbawanga, wale wenye matatizo na mahaba na wake zao, tunapatikana guest house namba 109. Basi mweze kufika hapa. Watu wote wanapeleka. Na ndio maana unamkuta mke wa mganga wa kienyeji ni mnene, utafikiri behewa.